E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Faiza Ally. Faiza Ally bwana naye ameweza kuzungumza kutia neno kuhusiana na sakata la Haji Manara na Zailisa. Kwa upande wa Faiza Ally ameposti hapa ujumbe ambao unasema, kama kuna kitu nimewahi kujuta ni kudhalilishana na baba mtoto wangu mitandaoni. Kama kuna kitu nimewahi kujuta ni kudhalilishana na baba wa mtoto wangu mitandaoni. Sitakaa kurudia tena makosa yale. Tumejitengenezea uadui mkubwa sana. Basi nikiona watu wanatupiana maneno nasikitika sana. Kusema na ukweli, na waombea Mwenyezi Mungu awape subra, wamalize hili jambo kwa wema. Katika wakati mwingine hatua kwamba wakati mwingine hatuna hata ubaya, basi tu tunaendeshwa na hasira. Anasema kwamba na hisia. Inshallah Mwenyezi Mungu awape hekima ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwake mwanadada Faiza Ally kwenda kwa Haji Manara na Zailisa. Anasema wakati mwingine kurushiana maneno na kuvuana nguo kwenye mitandao ya kijamii sio kwamba tunapenda, bali ni hasira na hisia tu. Mwenyezi Mungu awape hekima Haji Manara na Zailisa waweze kumaliza gomvi lao salama. Unaona bwana, waweze kumaliza mtafaruku wao salama. Sasa hapo baada ya Zailisa, baada ya Faiza Ally kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema, haoni nilikuwa nimelala jamani. Manara ako na maneno sana kiasi kwamba Zailisa hawezi kuvumilia mzee kamdomo. Anasema huwezi mwambia mwanamke alikuja kwako amevaa vipedo. Kwa sababu kwamba shetani akizeeka anakuwa malaika. Kwa sababu kwamba hata mimi uniseme nilikuwa navaa vipedo, aniseme nisingekubali. Yaani hata ustawi wa jamii tungeenda. Haji Manara alimwambia jana Zailisa kwamba ulikuja kwangu umevaa vipedo, hauna hata nguo. Hauna NIDA, hauna passport, kila kitu nikakutengenezea. Leo hii unanitukana eti sidindi.